Kwa majina naitwa Aisha Taaruma Mwatela na tuko mtaa wa Thalathameli Bomani kwa mzee Mwatela. Kijana mwenzio nimeshindwa. Talanta yangu mimi kupiga ngoma usogora yani. Mimi nacheza ngoma nne za sengenya, lakini pia si sengenya peke yake, aina tofauti tofauti za ngoma, kama kuna mshago, kuna hiyo sengenya yenyewe. Kijana mwenzio. Ngoma mwanzo ni passion yangu na nilicheza tangu ni mdogo, tangu primary pia nimepiga sana ngoma. Mimi nikicheza ngoma nasikia vizuri sana. Mwalimu mkubwa ni babangu, babangu mzazi mzee Mwatela, yeye ndo alonifunza, na pia kwa bidii zangu pia ni ile kusumbua kutaka kujua zaidi. Hii ngoma twacheza kwa mahoteli na pia competition, na pia kwenye sherehe kama hivyo imefikia nini ya familia lazima tupige, kwa harusi, mazishi, zote. Talanta yangu imenijenga kivyote, tuseme kifedha, kwa sababu tutaitwa kupiga kama kwenye hoteli, na ukipigwa kama pale lazima kuna kitu kidogo tutapata. Lakini pia imenijenga kujulikana, kwa sababu sasa hii karne ya sasa kupata mtu kama msichana kama mimi kupiga hizi ni ngumu. Sasa pia imenijenga kujulikana. Wasichana si wengi wanaocheza hii, kwa sababu kuna ile msichana labda kuna ile watu nje wataanza kumsema, oh, hizo vitu ni za zamani, ni za wazee. Sasa ni ngumu, hiyo ni challenge kwa wasichana, lakini mimi ni passion yangu kwa sababu tangu mdogo mimi nimelelewa kwenye ngoma. Mimi kile si kikubwa sana kwa sababu sitakuwa mimi nitapiga ngoma, lakini pia kuna wale wachezaji na ya sasa kuna kile kidogo ambacho mimi nitapata, lakini pia hicho hicho kidogo kuna ile mimi ninakuwa msichana mkubwa sasa hii najiangalia pia, najiangalia mwenyewe. Sasa kuna kama nguo imetoka lazima mimi sitaomba hiyo hiyo yenye ninapigia ngoma najipatia mwenyewe. Kuna kitu nimetamani lazima nitachukua kwa hicho hicho nilichopata cha kupigia ngoma. Mimi sijaolewa, lakini kudate hiyo ni kawaida, lakini pia ina challenge yake, kwa sababu mtu yule atakuwa labda huko marafiki zake, unajua mitandao ni mingi sasa. Kuna ile nimepiga, nimeonekana pengine TikTok kama wapi, naambia basi nimemwona mtu fulani afanya hivi. Sasa kuna ile challenge, kuna wenye hapendi, lakini mimi nimependa, kwa hiyo hii maneno ya dating pia ni changamoto, si kwangu tu, kwao pia. Yeah, mostly kama vile ninaelezea kwa pengine wewe utakuwa umetaka kufanya kitu fulani lakini yeye hataki ufanye kitu fulani. Apart from kupiga ngoma kuna talents zingine ambazo pia kuna ile mtu hataki ufanye, kama hivyo. Sasa huwa ni challenge kwa wasichana kama sisi, ndo utapata mtu yuashangaa, yani yuakudharau. Mimi dream yangu kubwa, yani nataka kuwa yule sogora mkubwa, yani wa kike. Niwe yule sogora mkubwa wa kike ambao pia ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa mostly kama mwanamke kufanya kitu fulani, hiyo ni kitu kikubwa sana. Na mimi nikifanya hapa hata nje nitajulikana, nchi nzima watanijua kwa mimi ni nani na nafanya nini. Mimi advice yenye nampa msichana kama mimi, mwanzo asijione mnyonge, na kama kuna kitu ambacho yataka kufanya na yuweza kufanya, afanye. Afanye kwa sababu ni kitu ambacho itakuwa ni passion yake. Kama mimi passion yangu kupiga ngoma, napiga ngoma bila kujali lolote. Alafu pia yani asisikize ya watu, asisikie, yeye afanye kile anachokipenda na apende anachokifanya.